Yule anaowaongoza anawaambia anawaongoza waharibu mali, wapore mali ya watu wengine, watoto wa mamama na wazee wauawe kwa maandamano kwa kisingizio cha gharama ya maisha na kufunguliwa kwa sava. Na spika wangu ambaye ni wakili shupavu, huyu Papa wa Roma, na ni Mkatoliki mwema, kwa hivyo husema ukweli vile ulivyo, atakwambia pale Supreme Court tarehe 31 mwezi wa 8, hiyo sava wanauliza ifunguliwe. Supreme Court iliamrisha ifunguliwe, ikafunguliwa, wakakagua na wakatosheka na yale yaliyokuwa ndani ya sava. Sasa wanaambia Rais William Ruto na naibu wa rais ati wafungue sava. Na nimeona wengine wakiandamana Nairobi, wengine wako uchi, wengine amevaa tu suruali, ameandika huko nyuma "fungua sava". Sasa nikajiuliza, hii Mheshimiwa Naibu Rais, hii sava unaambiwa ufungue ni hiyo watu wako na suruali wanakuambia ufungue sava? Na rais, na wewe ni mtu wa kanisa, huyu naibu wa rais ni mtu wa PCEA. Hizo sava hawa hawawezi kujua kufungua. Hawa wametuambia funguo walio nayo ni sava ya uchumi wa Kenya, venye tutafungua uchumi, watu warudishe pesa mfukoni, venye tuliwaahidi tukifanya campaign hata hapa. Therefore, Your Excellency, I just want to call out the hypocrisy of our friends that you can't be demanding that President William Ruto opens servers that were opened by the Supreme Court and you verified the results of that electoral process. That is the height of hypocrisy. You cannot be telling us, like the former Prime Minister was telling us yesterday. I saw him lecturing us on how democracy should precede development. And I agree with him. Democracy precedes development. But it is also true that for us to bring down the cost of living that you are asking us to do, there must be development. And development cannot be there if you become disruptive to our economy and destroy the economy that will be creating a means of earning livelihoods for the people of Kenya to be able to bear the cost of living.